Kama ya kwetu. Kwa hiyo ubarikiwe. Haya. Sasa tunarudi darasani. Tuingie kwenye mjadala, tujadiliane wote sasa. Naomba tu kila mmoja aeleze kile ambacho yeye amejifunza kule barabarani. Tangu kwenye ukaguzi umegundua nini na ni kitu ambacho hujaelewa vizuri, ili tusaidiane. Leo tunaenda kwa staili hiyo. Si ndio tunamalizia? Na bahati nzuri na mimi nilikuwa navuta muda kidogo. Mmewapigia simu wale waliokuwa wanapigia mtihani. Sasa hapa shehe utatusaidia, hamna kutoka humu ndani mpaka tumemaliza pepa yetu. Sawa, ehe. Haya ndio, karibu.
Mimi kule nimeangalia kwamba kwenye coolant kwamba huwa zina rangi tofauti tofauti.
Sawa.
Kuna rangi nyekundu, nyingine ya kijani.
Kijani.
Sasa je, unaweza ukatoa rangi nyekundu afu ukaweka rangi ya kijani kwenye gari hii?
Sawa. Yeye ameanza na swali. Ameanza na swali. Lakini inawezekana kuna watu wengine hawajui hata coolant ni nini. Si ndio? Labda niseme tulipokuwa tunazungumza hapa nilizungumza habari ya rejeta. Si ndio? Rejeta, kazi ya rejeta kwanza lazima tujue, ndio tujue kwa nini tunaweka coolant. Kazi ya rejeta pale tukifungua huwa tunaweka maji. Sawa? Badala ya maji tunaweka coolant. Coolant kazi yake ni kupooza, kama ambavyo maji yanafanya kazi ya kupooza engine. Sawa? Sasa kwenye rejeta pale tunapokuwa tumeweka maji, kwa mfano, labda tuseme tunapokuwa tumeweka maji, gari ikiwa bado iko kwenye system yake, hasa kwa hizi gari ndogo, feni huwa haiwaki. Sawa? Ile feni inakuwa imezima kwa asubuhi tunapokuwa tumewasha. Kwa hiyo unawasha gari, gari inaendelea kunguruma. Kwenye engine huwa kuna kiwango cha joto kilichowekwa. Sawa? Alafu kuna kitu kinaitwa thermostat kipo kwenye gari. Kazi ya thermostat ni kwa ajili ya kufunguka wakati maji yamechemka kutoka kwenye engine kwenda kwenye nini? Kwenye rejeta. Lakini bado mnaweza mkawa mashahidi kwamba kwenye rejeta pale kuna feni pia imefungwa hivi. Ile feni kazi yake pia ni kupoza. Sasa maji yanapoza, feni inapoza, alafu maji yale yanachukuliwa yanapelekwa wapi? Kwa hiyo maji yanapotoka kwenye rejeta yanakuja kwenye engine. Yanafunguliwa njia, yanakuja kwenye engine kwa ajili ya kupoza lile joto lililopo kwenye nini? Kwenye engine. Sasa yanapofika yakiwa kwenye engine, maana thermostat ilikuwa imefunguka, si ndio? Maji yamekuja huko. Sasa yanapokuwa yamechemka huko kwa kiwango kile kinachotakiwa, thermostat inafunguka kule, inaruhusu yale maji, inatoa yale maji ambayo ni ya moto yale, yanarudi kwenye nini? Kwenye rejeta. Yanaingizwa maji ambayo ni mapya yamepozwa kutoka kwenye rejeta, yanakaa. Kwa hiyo yakishaingia kwenye engine pia unakuta thermostat imebana. Sawa? Feni inaendelea kuzunguka kupoza. Sasa tunasema ukitumia coolant upoozaji wake unakuwa ni mzuri zaidi kuliko maji. Maji yanachemka kwa kiwango kikubwa sana kuliko coolant. Kwa hiyo ukiweka coolant engine yako inakuwa na ubaridi, lakini coolant pia inasaidia pia kufanya gari isiwe na kutu au kwenye rejeta isikubali kupokea kutu. Inaondoa kutu. Sawa. Kwa hiyo anayetumia maji, kama kuna sehemu yoyote ambayo pako wazi hakuna rangi, maanake yale maji mwisho wa siku ule uchafu uchafu ule unaobaki pale unatengeneza kutu. Kwa hiyo inasababisha rejeta yetu kutoboka. Sijui kama tunaelewana. Sasa ile coolant zimetengenezwa na makampuni tofauti. Kila mmoja ametengeneza coolant yake, lakini siku hizi kuna coolant fake pia. Sawa. Sasa kwenye coolant kuna ambayo ina rangi kama ya damu ya mzee hivi. Sawa, sio nyekundu kama nyekundu, ina rangi ya damu ya mzee. Lakini kuna coolant ya kijani. Sasa sijajua kama ile ya damu ya mzee pia imefojiwa fojiwa sana, ila mimi ambayo niliwahi kuiona iliyofojiwa fojiwa ni ile ya kijani. Niliona imefojiwa fojiwa sana, ipo feki feki tu hivi. Kwa mjini kwetu tumezoea zipo wanaziuza kwenye madumu madumu hivi na nini. Lakini ipo ambayo ni original. Na mimi naweza nikashauri zaidi kwamba kuna watu ambao wanauza coolant ambayo ni original. Ni vyema ukatafuta coolant original ukaweka. Ukiweka ile ambayo ni feki pia huwa ina tabia, inakaa baada ya muda hapo inaanza kuganda kule ndani. Kwa hiyo yenyewe badala ya kukusaidia kuondoa kutu, inaenda inaganda kule, inaziba kwenye rejeta. Na kwenye rejeta pale huwa kuna matundu yamekaa hivi. Ukiangalia rejeta huwezi kuielewa ilivyokaa. Unaweza ukashangaa hata yale maji yanapitia wapi. Lakini unakuta kuna kama ufito ufito hivi imekaa hivi kama chujio kwenda mpaka kule chini, na kuna mistari fulani midogo midogo imepita kwenda chini. Ile mistari ndio inayopitisha maji. Na ndio maana unaona wakati feni ikiwa inazunguka kule ndani, haitoi upepo ndani kupeleka nje. Huwa inapozunguka yenyewe inavuta upepo wa nje kuleta wapi? Ndani. Kwa hiyo lile joto linachukuliwa linaingizwa ndani kule kwenye engine, Inatokea huko chini. Ndio maana yale maji yanapozwa kwenye rejeta. Kwa hiyo kuna matundu mle ndani ambayo yanachuja hewa pia kwa ajili ya kupitisha. Sasa coolant zipo za aina rangi, zina rangi tofauti kulingana na aina ya kampuni. Sawa. Swala tu ni kuangalia ubora. Usiende kununua zile unakuta wameweka tu kwenye kachupa alafu wamefunga kienyeji yenyeji, wamekudanganya na kasili, unaangalia unasema hivi hii ni kweli ni havieleweki. Ndio maana mimi binafsi huwa napenda kununua coolant ile ambayo imefungwa sealed kwenye kopo. Nanunua hiyo, natoboa mwenyewe naweka. Lakini sasa kuna coolant pia za aina mbili. Kuna ya kuchanganya na maji na kuna ambayo unaweka yenyewe. Sasa sisi watu tunanunua tu bila kujua. Unaenda unanunua, unasema nanunua makopo mawili, nanunua labda lita moja, nakuja kuweka. Alafu unaweka, ikiisha unachukua maji unachanganya. Gari ya kwako binafsi unayoitumia kwa matumizi yako mazuri, wewe jaza tu coolant moja kwa moja. Kwa sababu kwanza ukiweka huwa inakaa muda mrefu sana. Jaribu kuangalia unaponunua gari ikiwa mpya, inakuja ikiwa na coolant ndani. Inachukua miaka mingapi hujabadilisha hata maji? Kama hakuna leakage yoyote ile, yani utakaa nayo miaka. Uongezi maji utaona hayapungui. Mpaka itokee tatizo yale maji yapungue. Sawa jamani. Kwa hiyo coolant inatusaidia kwenye upozaji. Swala la rangi, wewe angalia ubora. Kama ni bora lakini ina rangi ya kijani, ni sahihi tutumie. Lakini kama ina rangi ya damu ya mzee pia, lakini ni ubora wake uko vizuri, tumia. Ili mradi umejiridhisha kwamba iko sahihi. Sawa. Haya, tuendelee. Tumejifunza nini pale kwenye ukaguzi wa gari? Mimi nataka nione hapa.
Jifunza pale kwenye tairi. Bwana dereva, tairi zake kila upande ina tairi ya aina yake, lakini pia zina mwaka tofauti. Kwa hiyo nimegundua kwamba inaweza kuwa hatari kwa dereva yoyote ambaye anafanya kitu kama hicho. Lakini huko mbele kwenye bonnet pia nimejifunza jinsi ya kupima oili
Kwenye tairi
kwenye tairi. Upepo wa tairi pia nimejifunza. Nimeona kuna aina nyingine inatakiwa iwe 20, kiasi cha 20, nyingine sentimita 65. Sasa kama gari inakuwa ina matairi aina mbili tofauti, nimehofia kwamba inaweza kusababisha ajali, kwa sababu unakuta labda
ujazo wake unakuwa tofauti.
hicho ndo nimegundua ni kosa ambalo huwa magari mengi yanafanya, kama kwa ndugu yetu aliyetusaidia gari yake.
Haya.
Unatakiwa urekebishe ili usiweke.
Sawa. Haya, hapo dada ametupa yeye alichojifunza, si ndio? Yaani hapa ni kila mmoja atoe mawazo yake. Sawa, lakini kwa kila anachokisema dada, anachokizungumza ni sahihi. Kwamba kwenye ununuzi, wakati unanunua matairi, wakati mwingine nimegundua kinachotupa shida ni unakuta tairi hii uliifunga kabla ya hii, si ndio? Kwa hiyo tairi moja kama ilifungwa mapema, alafu ukaja ukanunua tairi nyingine moja ukafunga, obviously ni kwamba wakati unataka kubadilisha utakuta hii ya kwanza inaisha haraka kabla ya nyingine. Kwa hiyo inakulazimu ukanunue tairi moja badala ya kununua zote, si ndio? Sasa tukienda kwa mfumo huo, tunachotakiwa kufanya, tusikilizane. Tunachotakiwa kufanya, hakikisha kwanza unachukua namba ya tairi yako. Kama tairi yako ilikuwa na namba labda chaki, ishatembea. Kuna mtu ametembea nayo? Haya, kwa mfano kama tairi ilikuwa na labda tuseme 185 stroke 70 stroke 15, si ndio? Wakati unahitaji kwenda kununua tairi yako ile moja ambayo imeisha, ni lazima uhakikishe kwamba unachukua zile namba, ujue kwamba tairi ulionayo wewe ulifunga kwenye gari yako ni 185 stroke 70 stroke R 15, si ndio? Kwa hiyo unaenda na zile namba. Ukifika kwa muuzaji unamwambia tairi ninayohitaji mimi ni namba zake hizi hapa. Anakuletea tairi sawa na ile ulionayo. Sawa. Kashata haiwezekana zikawa tofauti, lakini itakuwa ni size ile ile. Kwa hiyo hiyo sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu ni size moja. Lakini kitu ambacho pia tunatakiwa tuangalie ambacho kinaweza kutusaidia alichokuwa nasisitiza madam pale ni sahihi. Hakikisha kwamba tairi unazonunua Aidha, kama umeamua kununua makampuni tofauti, basi tairi za nyuma zote zifanane, ziwe za aina hii. Kama ni radio basi zote ziwe radio na ziwe na za size moja ili kusaidia. Tatizo linalokuja unapoweka matairi ambayo ni makampuni tofauti na haziko kwenye size moja ni kwamba utakuta upande huu umejaza upepo, unaona ni 30, lakini tairi ni kubwa. Lakini upande huu umejaza tairi upepo sawa sawa na ulivyojaza huko 30, lakini tairi ni ndogo. Kwa hiyo gari yako inakaa upande huu. Utajikuta ukiwa unaendesha gari lako, unaweza ukaamua ukafanya nani wheel alignment na balance, lakini bado ukikaa barabarani gari yako haitulii, inakuvuta upande. Itakuwa inakuvuta upande kwa sababu tairi hazilingani. Sasa lazima uhakikishe kwamba tairi unazoweka mbele zifanane, za nyuma zifanane. Kama unaona kwamba huwezi kununua tairi zote kwa wakati mmoja, tairi za nyuma zote ziwe aina moja na ziwe size moja, za mbele pia zifanane na zilingane hivyo hivyo. Hiyo itakusaidia kubalance gari. Kwa hiyo hata ukiendesha gari, wewe mwenyewe unaendesha gari lako kwa uhuru. Sawa. Kwenye swala lile la mwaka nadhani sio mbaya sana. Brother, usije ukaenda ukazingoa leo ukasema ah. Yaani unachotakiwa kuangalia ni hivi, tulikuwa tunakagua ili tutambue kwamba tairi ina expire baada ya muda gani, si ndio? Kwa hiyo